Kama hatuna haki ya kuongea hapa, twende. To tell us. Kama hamtaki tuongee hapa, twende. Yes. Kama tunao haki ya kuongea hapa, tuambiwe twende, na twende wapi? Kama hatuna haki tuambiwe hatustahili kuongea, ni sisi twende. Please.
Kila mtu atoke. Kwa nini Raila anaenda huko alafu watu wengine ambao wanaona Raila amekaribia State House, badala waamuke waende wapige kura wamwangushe, wanataka kumweka kwa mchanga? That is a nonsense. Nonsense. Washenzi. Na Ruto watu wake wakifanya hivyo, na yeye anatembea akikampeni hii Kenya, akampeni Sugoi peke yake. Asijaribu hata kwenda Kakamega County. Hii Kenya si ya Ruto. Hii Kenya katiba inasema kila mtu anafaa kampeni Kenya mzima. Kama mtu anakuja na hutaki mambo yake, wacha aongee na aende. Kwa nini wanapasua ndege ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kwa nini? Kwa nini wanafanya hiyo kitu? Mimi nimesikia uchungu sana. Hata Ruto akiomba apology, that is nonsense. Nonsense. Na imefika wakati wa uongozi kuteremka chini. Mkale amekuwa president, Wakikuyu amekuwa president. Kwani Mjaluo akiwa president ni mbaya? Ni mbaya? Mimi nakuuliza Ruto, wewe, Raila akiwa president ni mbaya? Ruto, tuheshimiane na uheshimu baba. Baba ndiye amekufunza siasa, baba ndiye amekulea. Ulikuwa unakojoa, baba akakushika mkono. Don't try this at home. Don't. Ay. Sensi. Sensi. Sensi BBI. Hii mambo ya BBI tulikuwa hapa jana na niliwaambia mzuri, BBI imeenda half time. Yaani tukirudi
Yaani half time mara ngapi?
Half time tumeenda, half time tunarudi. Ukisikia jana Mheshimiwa Kalonzo alisema BBI imeenda half time na inaenda kurudi. Na Raila akiwa president akishaingia, maana tuko 100% Raila anaingia. Na nataka niwasihi mandugu zangu wale tunaunga mkono Wajaluo, mwezi wa 8 si wakati wa kuweka vitanda zenye ziko na kunguni kwa magari mkienda nyumbani. Ni mwezi wa kupiga kura.
Unasema Wajaluo.
Kura yako ikiwa Kayole, piga Kayole kura. Wacha kubeba kitanda yenye hata mtoto hawezi lalia kwenda nyumbani, ati unakimbia vita. Vita hakuna.
Shauri yako bwana. So I'm saying this. After the whole plan of killing Raila Amolo Odinga, the greatest assassination would have happened in Kenya by the William Samoei Ruto. You know, the order came from William Ruto. And this order was very categorical. It was directed to Caleb Kositany and Oscar Sudi, that that man must live there dead. And I tell you that after whiskering Raila Odinga to Likuyani, Raila Odinga was whiskered to Likuyani, hapa Uluyani. Now we are thanking our Luhya brothers for saving our Raila Amolo Odinga. And we are telling you that William Ruto should only campaign in Karen home. He should just campaign in Karen home and Uasin Gishu. We are advising him because you can't start a war that you cannot finish. Number two, we are also saying this, and we are telling you, is that William Ruto started to apologize from 7, kuanzia jana saa 5 usiku. Alianza kuapologize, aka-apologize kwa Twitter, aka-apologize kwa Twitter, aka-apologize kwa WhatsApp, aka-apologize kwa Facebook.
Umesema time yangu imeisha. Dakika 3 imeisha. Dakika 3 imeisha. Umejua mimi si mjinga bwana. Dakika 3 imeisha.
Halo, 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 halo.
Mimi si mjinga kijana.
Haya, haya.
Dakika 3 imeisha kijana. Mimi si mjinga. Time imeisha. 180 seconds. 180 seconds. Huyo speaker tumetoa huyu kwa nini kwa
Halo, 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 halo.
3 minutes zimeisha.
Halo, halo, halo. Haya, sawa.
Unafikiria tu hakuna.
Haya, sawa, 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 sawa.
No, huwezi tupima wewe kwanza. You are no longer nini? Mimi ndio na take over.
Sawa, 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 sawa.
You are no longer
Sawa. Haya, sawa.
dakika 3.
Haya, sawa.
3 minutes.
Sawa, sawa, sawa.
180 seconds. Bwana kijana, unaitwa nani?
Haya. Haya, sawa.
Unanipima.
Haya, sawa.
Wewe unatolewa.
Okay.
Mimi ndio speaker nishamtoa.
Okay, sawa, sawa. Haya, sawa, sawa. Mimi ndio huwa namtoa.
Hata mimi nimeshakutoa.
I'm next.
Wacha tu, wacha tu. Haya, haya.
But hapa ameniambia 3 minutes,
Halo, halo, halo.
Dakika ngapi?
nikatumia 1 minute.
Dakika ngapi CS?
Wewe unaongea 1 minute.
Why dakika minute 1 minute?
Niko hapa saa hii sasa.
It's okay. Niendelee?
Gimaya.
Sawa sawa. I think you are checking my time. Mr. Speaker, I want to talk on the issue of Raila's chopper. Mr. Speaker, sometimes it's good to be honest on ourselves. And sometimes it's good to speak the truth. As much as we have the political lines, there are people that we are banking on in politics, there are people that we are favoring in politics, but sometimes we need to look politics in a positive and also in a negative dimensions. Mr. Speaker, we understand that we are in the season of politics, and that's where we are today. And each and every candidate, they have their own supporters and fans and those people who are following them. Mr. Speaker, we should not come here and pretend, we should not come here and pretend that Raila Amolo Odinga is the only politician in this country who has been attacked currently in today's season of politics. Mr. Speaker, sometime back, Jimmy Wanjigi was attacked in Migori. And that is the politics of the day. What Jimmy Wanjigi was being shown the people of Migori is that this is the backyard of Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. William Samoei Ruto came here recently, Mr. Speaker, and some of us, we saw what happened here. Mr. Speaker, they were showing us that Jacaranda ground Embakasi East is a backyard of Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Nonsense kama hizo hatuwezi.
sasa tunaona
Kuja kusupport vitu nonsense hapa. Kwani wewe ni nani? Huwezi support vitu.
sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Nakuuliza shida, yani kuna tu shida iko wapi? Mr. Speaker, this one you must protect us. Shida iko wapi? Mr. Speaker, weka on. Check my time.
Time yako imeisha.
Please, Sam, stop misbehaving. Mr. Speaker, what was happening on Raila Amolo Odinga at Uasin Gishu?
30:31.
Those people were showing solidarity with the William Samoei Ruto. They wanted to prove to the people of Rift Valley, and they were to tell Raila Amolo Odinga that Rift Valley belongs to William Samoei Ruto. Mr. Speaker, we be honest to ourselves. Tusipige siasa kwa sababu tunapiga siasa tunapenda Raila Amolo Odinga. Nisisimame hapa napiga siasa because napenda William Samoei Ruto. Kusemezane ukweli, brothers. Ukienda the backyard ambao si yako, lazima wale watu waonyeshe kwamba hii si sehemu yako. To be honest, Embakasi East, I want to give an example. Hapa Embakasi East kuna watu ambao wanatafuta ubunge hapa. Kuna sehemu fulani, we have some streets hapa ambapo mtu fulani akienda atakataliwa kwa sababu ni sehemu fulani ambayo mtu amelock.
Mr. Speaker, I want to tell you very categorically and very honest on this, that William Samoei Ruto hakusponsor anybody aende apige watu pale. Just like here, hapa Jacaranda, Raila Amolo Odinga hakusponsor anybody akuja apige Raila Amolo Odinga hapa. That one I can say without fear. Hakuna mtu mwenye Raila Amolo Odinga aliambia enda pale Jacaranda, enda Jacaranda upigie William Samoei Ruto kelele. We be honest on this one. Lakini watu wangu, wacha niwaambie kitu moja. Hizi kelele ambazo mnaenda kupiga, kelele ambazo mnakuwa nazo, hizi kelele hazitawapeleka mahali popote. Let me tell you for free. Kama mweza pigana vita, mpige vita, lakini mpige vita ya kura. Wakati mtashindwa kura, mkuwe tayari na kwenda nyumbani, msipigie watu kelele, kwa sababu hamwezi kuja. Hii Jacaranda si ya mtu. Jacaranda ni ya Wakenya wote. Hii Jacaranda ni ya kabila zote. Hii Jacaranda ni ya kila mtu. Jacaranda does not belong to anybody. Na mkifikiria kwamba Raila can pass election kwa kupitia kwa Jacaranda, you are wasting time. Lazima, lazima tusemezane ukweli hapa. Hawezi kutuambia kwamba ati nyinyi mnasikiza Raila Odinga na hamwezi kusikiza mtu mwingine. William Samoei Ruto akona all right to be heard at this platform. Hii platform ni ya kila mtu. Mkipiga kelele zenu, mjue kwamba tutapiga kura tarehe 9, na hiyo tarehe 9 ndio itaamua rais atakuwa nani. Lakini hizo kelele zenu hazitawasaidia. I can tell you for free. Jitayarisheni kwenda nyumbani. Hata angalia vile wana behave. Sasa nyinyi mnakuja kubehave, tukiongea mnaanza kubehave. Ana hatuwezi kusikiza watu wengine, si ndio? Yaani watu wengine wakiongea hamwezi wasikiza. Hamwezi heshimu floor.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na huyu mjamaa hawezi heshimu tu floor. Anataka tu mkiongea, we are in support of you. Kwani mnafikirianga nyinyi wakina nani? Kwani wanafikiria ni wakina nani hapa? Hii nini ni hii kitu ni sisi wote lazima tukisizwe. Nauliza, kwani lazima tuongee kwa mtu mmoja? Mr. Speaker, lazima tuheshimiane hapa. Hakuna, sio ujinga, lazima tuheshimiane hapa. Kwani unafikiria kwani wewe ni sure mjamaa anatuambianga nini hapa?
Lazima kila mtu aongee hapa.
Kwani
Kila mtu lazima
hatusemi kama hatuna haki ya kuongea hapa, twende. To tell us. Kama hamtaki tuongee hapa, twende. Yes. Kama nao haki ya kuongea hapa, tuambiwe twende, na twende wapi? Kama hatuna haki tuambiwe hatustahili kuongea, ni sisi twende. Please.
Kila mtu atoke. Lazima kila mtu aongee hapa.
Yes, hii ni bunge. Hii si kitu ya Azimio. Bwana, hii si kitu ya Azimio. Hii ni bunge. Hii ni bunge.
Huwezi ongea
Kila mtu lazima aongee hapa. Hii sio Azimio. Kila mtu lazima aongee hapa. Kwenda huko. Nakwambia kila
Boni, toka hapa. Toka, toka, toka. Kwa nini unanisumbua hapa? Gonga! Gonga!
Kila mtu lazima aongee hapa. Yes.
Kila mtu lazima aongee hapa.
Hiyo ni haki.
Yes.
Hiyo ni haki.
Kila mtu ana haki.
Kama sio Boni akuja kuwa speaker hapa. Nimechoka. Akuja kuwa speaker hapa. Ni nini anazima zima hii kitu kila wakati?
Kila mtu lazima aongee hapa.
Lazima. Lazima kila mtu aongee hapa. Kila mtu lazima aongee hapa. Yes. Kila mtu ana haki. Kila mtu ana haki ya kuongea hapa. Yes. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa nini anazima zima hii kitu kila wakati? Kila mtu lazima aongee hapa. Yes. Yes. Yes.
Kila mtu lazima aongee hapa hata kama ni wewe lazima.
Anazima zima speaker ya nini?
Hakuna kusumbua spika hapa leo, hakuna kusumbua spika. Kila mtu atoke nje.
Yes. Kila mtu lazima aongee hapa.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Tulitoka kidogo, wanabunge. Kuna maneno nimeleta hapa, maneno mazuri, maneno matamu.
Yes.
Wanabunge oye!
Oye, oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge TV.
Tipi.
Venye mlinichagua kama kiongozi wa Jubilee,
Majani, majani, majani.
kama kiongozi wa Jubilee.
Aha.
Si mnakumbuka vizuri sana? Si mnakumbuka vizuri sana? Hii bunge ni ya watu wakubwa, watu wako mature.
Angalia huku.
Bunge haitaki kelele, hii bunge haitaki heckling.
Yes.
Ndio maana hatutaki kila kitu ifanyike
Kwa TV, kwa TV, kwa TV.
kwa TV. Haya, wanabunge oye! Wanabunge oye! Mimi venye mlinichagua, mlinichagua kwa sababu kiongozi nzuri mliona kwangu, si ndio? Na ndio hiyo heshima nataka idumu, na nataka hiyo heshima izidi hapa. Na hiyo heshima lazima Seth kama kiongozi, kama speaker na kama baba yetu wa bunge lazima peanwe heshima yake akae nayo. Huwezi toka nje na unakuja hapa na unavuruga hizi vichwa zote. Kwani wewe ndio ulizaliwa na mama wawili? Nataka kukuambia kijana mwenye nimepata kama anasumbua. Hii sio hapa, sio kwenyu. Spika, endelea venye ulikuwa unaendelea. Masinde wa UDA anakuja saa hii.
Niko na cheki. Haya, niko na tangazo. Bana maneno ya kitu cha Piga. Mwenye alinunua hii kitu inaitwa sio masi, mwenye alinunua ile nini ya juzi.
Ile ya juzi alikuwa kwa secretariat ya sijui jina yake vizuri.
Anaitwa na Table. Amesema tumekuwa na yeye saa hii. Amesema anakuletea makofia saa hii saa hii. Tumemwacha hapa juu.
Sasa.
Mwambie saa hii ako hapa, anakuja, anakuja, anakuja.
Kofia na alete kofia na pesa. Si kofia bure.
Huyo asimami, yeye asimami, yeye asimami.
Hata ametununulia vitu.
Hata hiyo kofia kuja na pesa.
Yeye asimami, hata juzi alinunua hii kitu.
Tunajibrand mtu bure.
Ana huyo asimami.
Onyango
Aya, tena huwezi fukuza mtu kama ako mbali bwana. Huwezi jua ako na nini.
Tablet.
Sawa. So please.
analeta pesa.
Aya, mnasemaje tungojee kidogo ama tuende matanga ile?
Matanga.
Eh?
Kwanza Mr. Speaker, saa hii tuko na matanga kwa hii bunge yetu. Kwanza mtu mmoja atoe kofia tufanye warawara. Ile maneno ya siasa hakuna leo.
Watu wamefika.
Yes. Warawara.
Hata tangaza ile tumefika. Tulikuwa tumechanga ngapi?
Warawara. Mambo ya siasa imeisha.
Oe, wanabunge. Tumetoka.
No, in politics.
Hakuna mwenye aliguza gari ya Ruto.
Tunasema ya kwamba binadamu ni muhimu sana kuliko chopa. Ninachomaanisha ni kwamba wakati tunapokuwa mahali na unapata ya kwamba mtu ameuawa kwa sababu ya siasa, na unapata ya kwamba inachukuliwa suala ambalo ni la kawaida, lakini chopa ya mtu ambayo ni expensive ama gari ya mtu ambayo ni expensive, wakati inapoguzwa inaonekana ya kwamba ni jambo lingine kubwa limefanywa.
Wacha maliza, wacha tu amalize nani? Wacha maliza
Tumemaliza mchango.
Inaonekana ya
Usianze kuleta kitu yenye hautasema. Usijaribu kusema ya kwamba makosa yenye ilifanyika huko unataka nini hiyo no.
Bado tuongee. Wacha tu ongee tu ngoja.
Hiyo no. Kama utaongea kitu ingine ni vyema, lakini ilifanyika kule usijaribu.
My friend, what I'm saying is this. What I'm saying is this. Stone throwing ni jambo ambalo si nzuri, lifanyike kaskazini wala kusini.
Hiyo ni sawa. Hati fanyike huko north.
Sio ya kwamba watu wakipigwa kondele kuna viongozi wa huko wanasherekea na wanasema ya kwamba bedroom ya baba.
Mchango imeisha. Bunge ingia kwa bunge. Mchango imeisha, mchango imeisha, rudi tu kwa bunge.
Maliza kwanza, maliza. My friend.
Maliza.
Mr. Speaker, timekeeper, ngoja kwanza, kuna swala nataka kuzungumzia hapa. Hii ni bunge. Hili ni bunge na bunge ni mahali ambapo kutakuwa na maoni tofauti tofauti. Tutakuwa na maoni tofauti tofauti. Mr. Speaker, what I'm seeing here ni kikundi cha watu fulani kudictate.
Toka hapo. Toka hapo inaleta shida.
Nini wewe?
Spika peke yake, ukiongea mbaya tunamalizana.
Tunaheshimu spika, enda kwa mada ama utoke.
Kama wewe ni kwa mada enda home. Hatukubembelezi hapa, unasikia? Huyu jamaa anatuambia nini huyu? Ongea mada, wacha kutupima akili hapa.
Enda kwa mada bwana. Enda kwa mada direct.
My friend, itabidi tuheshimiane.
Wewe heshimu watu bana. Usitupime akili bro.
Itabidi tuheshimiane.
Hata wewe. Ala.
Itabidi tuheshimiane, na kama ni kifua peace pia sisi tuko nayo. Na ninarudia, kama ni kifua pia sisi tuko nayo. Na ndio sababu hii ni bunge na itabidi tuheshimiane. Kama ni kifua pia sisi tuko nayo.
Haya, tukana Raila basi.
Hapa watu hawatatu dictate vile tunajadili mjadala hapa. Eti ikienda wakiona kulemewa wanaiondoa, hiyo mteja liondoke. Hapa itabidi ikue bunge.
Pea nafasi uongee mada. Wamekupea nafasi uongee mada.
Wewe kaa chini. Wewe rudi chini.
Sasa ni nini?
Ongea mada, wacha kutulecture hapa. Sisi watoto wako.
Tumekuambia uongee mada.
Una lecture nani hapa?
Rudi chini, rudi ukae chini.
Enda kwa mada, usilecture watu hapa.
Tuende kwa mada.
Tafuta mtoto wako hapo na lecture. Ala, enda kwa mada, utakusikia.
Kwani kwenda kwa mada ni shida?
Ala, wewe vipi wewe?
Oh.
Wewe enda kwa mada, usilecture. Tafuta mtoto wako hapa.
Kwani wewe
Enda kwa mada, usilecture wanaume hapa.
Ongea. Ako na kifua.
Atoe nguo tuone.
Nitoe.
Okay.
Wewe nitatoa nguo wewe.
Wacha nirudi kwa mada.
Ah.
Okay, wacha nirudi kwa mada. Mada ya leo.
Mada udongo.
Mada. Ongea kwa mada, hakuna mtu analisha hapa.
Aongee mada.
Hajui kusoma.
Okay, nitaongea ku mada ni mbili hapa. Kuna mada ya BBI na kuna mada ya ndege ya Raila kupigwa huko nini.
Bora ni mada.
Na nitalinganisha comments za watu wawili immediately after incidents. Kuna comment yenye ilitolewa na Raila Amolo Odinga wakati Kondele incident ilitendeka, na kuna comment zimetolewa na William Samoei Ruto wakati hiyo incident imefanyika huko Soi. Nitaanza na Raila Amolo Odinga. Alisema ya kwamba iwapo William Samoei Ruto hangepatia vijana pesa, hiyo tukio ambalo lilitokea Kondele halingetokea.
Kwani si ni hivyo? Silikuwa hivyo? Silikuwa hivyo kwani?
Tunaenda kwa William Samoei Ruto baada ya hiyo ya Soi. Amesema ya kwamba ana condemn hiyo incidents na imetendeka, ni jambo ambalo ni mbaya zaidi.
Hiyo ni sawa.
Unaweza angalia tofauti ya viongozi wawili.
Ilikuwa nini? Tuambie matukio ni tofauti, acha ufala hapo.
Unaweza angalia tofauti ya hawa viongozi wawili.
Alienda campaign tofauti sana.
Matukio ni tofauti, wewe unatuambia vitu gani hapa?
All in all,
Alienda matanga, ule alienda siasa.
bottom line ni mambo ya kurusha mawe sio jambo nzuri.
Tumeungana hapo ni sawa.
Na mnaelewa pia ya kwamba iwapo itakuwa abolished completely, wenye wataumia mnaelewa ni akina nani ambao wanashabikia hiyo.
Wewe ukiwa mmoja wao.
Nimemaliza hiyo na kuja kwa BBI. The deaths of BBI. Tumesema hii ni bunge na hakuna kuwa na dictation. Kila mtu ana maoni ya kutoa yake na hakuna mwenye anaharakisha mwingine na hakuna mtu anatolea mwingine kifua. Hii ni bunge.
Ende kwa mada.
Lakini aongee Kiswahili, akisema dictation anamaanisha kitu kingine tofauti.
BBI. BBI. BBI ilikufa ni juzi.
Hata sisi tunajua.
Tulimalizana maswali ya BBI. Na sasa na declare hapa ya kwamba tulikuwa tunaambiwa kwamba nobody can stop reggae, na with authority tunasema ya kwamba Kenya is not a country of reggae but a country of gospel. Sisi ni watu wa mcha Mungu, na kuanzia leo na kuendelea tutakuwa Anasema kuna information. Hakuna time imeisha, ni information na nini?
Reggae is unstoppable.
Point of information. Reggae has not been stopped. If you are a student of law, you will know that there were 7 items in that jurisdiction. And it is only 2 items that were stopped. Absolutely, after Raila Amolo Odinga has been president, reggae will be back. The point on basic structure of the constitution, which was the most important one, was found to be null and void. Basic structure of constitution cannot, is not, the constitution is not a Bible that cannot be changed.
Wale walioenda shule wanaelewa ya kwamba swala linapofika katika Supreme Court tunaisimamisha, that is the end of it. Lakini wale ambao wanangoja kuambiwa wanaamini ya kwamba reggae itafanya nini? Itarudi. Na sisi ni kuwaombea tu waweze kubadilika. Ni mafunzo gani nimepata kwa hiyo uamuzi wa juzi? Funzo la kwanza ni kwamba mimi kama mwananchi wa kawaida, ile institution ambayo imebaki inaweza nitetea ni koti, kwa sababu ukiangalia karibu kila institution zimefinywa, hata civil societies saizi hakuna mtu anatoa sauti. Kwa hivyo ile ambayo imebaki na inaangalia maslahi ya mwananchi wa chini ni mahakama. Na kuna wale walikuwa wanasherehekea wanasema kwamba wameingiza Koome kwa ajili ya kuleta BBI. Sasa nashindwa ni Koome ndiye alikuwa kwanza kukataa hiyo masuala. Koome angali wenu ama kwa neutral? Swala la pili ambalo nimejifunza unajua kuna mambo
Bana, peana microphone. Wewe nini unaambia watu hapa? Enda, masaa yako imeisha.
Award kochia. Award kochia gitiende.
Odongo wuo.
Kiswahili mi najua Kiswahili, najua Kiswahili fasaha, lakini kwa minajili ya masuala ya bunge mimi ndaongea na lugha fasihi ya Kizungu.
Odongo wuo.
Lugha fasihi. Kuna lugha fasihi.
Raila Odinga plane being ambushed, that was an act of cowardice. It was obnoxious. It was cantankerous. It was maligning, it was cajoling, it was hoodwinking, and it was bamboozling. We cannot allow this country to go.
Hata mic imekataa.
1, 2, mic testing.
Acha kojoling kacha.
We cannot allow this country to go to the dogs. We cannot allow this country to go to the dogs. Anybody purporting that Raila Amolo Odinga will not be the 5th president of this country is a dreamer. And we will deal with Ruto accordingly. Let him campaign in his bedroom. Because when it steps in Kondele, Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, obro neno much.
Soweto na Jacaranda. Na Jacaranda.
1 hour.
Jacaranda was only a tip of the iceberg. It was just a drop in the ocean. Because of the constraints of time, I will leave it at that. Point number 2, that is murder number 1. We are people of intellectual comportment, and when we are speaking, you must listen. The voice of the comrades is the voice of God, and when God speaks, you must listen. Power. Death of BBI. Anybody claiming that BBI is dead is somebody who has not gone to school. Is academic dwarf. An academic mayonnaise. BBI had 7 contents, And out of the 7 contents, it's only 2 contents that were found to be unconstitutional. One, the involvement of the president. The president is not a private citizen. Any popular initiative should come from the people. Are we together? And the point number 2, premature ngoa. Iwuoyo kosa wuoyo?
70 constituencies.
Award gi Professor Ouma Muga.
70 constituencies.
The second one that was unconstitutional was the demarcation of constituency is the sole responsibility of the IEBC. The creation of the 70 constituencies was found to be null and void. Are we together?
Yes, mwalimu.
So any other person purporting, claiming, mayonnaising is only acting a fool. So BBI is alive and well. I forgot something about the first murder. Today, the DCI has summoned Honorable Caleb Kositany, Oscar Sudi, and another speaker called Kiplagat. They are answerable to what happened to Raila Amolo Odinga. And Raila Amolo Odinga is an institution. Raila Amolo Odinga is the fourth arm of the government. And if you try touch on Raila Amolo Odinga, you have pricked the fucking fingers of Kenyans. You watch what?
Uo 1 hour, 1 hour.
So, as I conclude, before we go and watch Manchester play Leicester, I'm an ardent supporter of the great Manchester United Football Club. Not lost, it is lost. You are from Kisii and you claim that your father is a lawyer. Wasted school fees. How do you sell a cow to take a cow to school? That is very obno. Erokamano. Young man, when intellectuals are speaking, you stay calm and listen. Wait for your equals to speak so that you talk. As I conclude, I will conclude by my famous quote. Who is that person? Chinua Achebe. Chinua Achebe, in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 3 says that unless a penis dies when he's still young, it must one day eat a bearded meat. Yani, mboro ispo sawa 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 speaker.
Aya. Saa 12 eh? Twende huko. Aya, sijui kama mtaniruhusu hiyo. Kuna mtu anasema anakuja tu hapa saa hizi. Tumngojee tu kama dakika 10 hivi.
Haya. Wananchi hoye. Nataka niongee kwa hii kitu ambayo ilifanyika jana. Watu wa UDA tafadhali, kitu mbaya msisupport ni mzuri. Hii ni kitu mbaya. Wewe jiulize saa hii hiyo ndege ingeanguka na the fifth president alikuwa ndani. Saa hii wewe unasema ni mzuri, ungekuwa wapi?
Hebu tengeneza hiyo microphone kidogo. Acha nitengeneze hiyo mic.
Unajua kuna vitu zingine lazima tuseme ni mbaya. Hii kitu ambayo ilifanyika jana kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the fifth president, mimi hata sikulala.
Kulala mimi si kula supper, kando na supper sijakunywa chai, kwa sababu roho yangu ilitetemeka sana. Kwa nini Raila anaenda huko alafu watu wengine ambao wanaona Raila amekaribia State House, badala waamuke waende wapige kura wamwangushe, wanataka kumweka kwa mchanga? That is a nonsense. Nonsense. Washenzi. Na Ruto watu wake wakifanya hivyo, na yeye anatembea akikampeni hii Kenya, akampeni Sugoi peke yake, asijaribu hata kwenda Kakamega County. Hii Kenya si ya Ruto. Hii Kenya katiba inasema kila mtu anafaa kampeni Kenya mzima. Kama mtu anakuja na hutaki mambo yake, wacha aongee na aende. Kwa nini wanapasua ndege ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kwa nini? Kwa nini wanafanya hiyo kitu? Mimi nimesikia uchungu sana. Hata Ruto akiomba apology, that is nonsense. Nonsense. Na imefika wakati wa uongozi kuteremka chini. Mkale amekuwa president, Wakikuyu amekuwa president. Kwani Mjaluo akiwa president ni mbaya? Ni mbaya? Mimi nakuuliza Ruto, wewe, Raila akiwa president ni mbaya? Ruto, tuheshimiane na uheshimu baba. Baba ndiye amekufunza siasa, baba ndiye amekulea. Ulikuwa unakojoa, baba akakushika mkono. Don't try this at home. Don't. Ay. Sensi. Sensi. Sensi BBI. Hii mambo ya BBI tulikuwa hapa jana na niliwaambia mzuri, BBI imeenda half time. Yaani tukirudi
Yaani half time mara ngapi?
Half time tumeenda, half time tunarudi. Ukisikia jana Mheshimiwa Kalonzo alisema BBI imeenda half time na inaenda kurudi. Na Raila akiwa president akishaingia, maana tuko 100% Raila anaingia. Na nataka niwasihi mandugu zangu wale tunaunga mkono Wajaluo, mwezi wa 8 si wakati wa kuweka vitanda zenye ziko na kunguni kwa magari mkienda nyumbani. Ni mwezi wa kupiga kura.
Unasema Wajaluo.
Kura yako ikiwa Kayole, piga Kayole kura. Wacha kubeba kitanda yenye hata mtoto hawezi lalia kwenda nyumbani, ati unakimbia vita. Vita hakuna. Tupigie Raila Amolo Odinga na tungojee tarehe 15. IEBC Chebukati ataamuka asubuhi na mapema achukue certificate ahandi kwa Raila Amolo Odinga. Nimemaliza, Mr. Speaker.
Aya, sikiza vizuri sana. Spika anaenda kwa hatua nyingine. Ule mgeni ametumwa kwangu, karibu hapa ndani. Ule amenipatia hivi vitu saizi, karibu tu ndani dakika moja. Nataka kwenda kwa hatua nyingine. Haraka haraka.
Alete majani. Kama
Ngoja. Aya, ako wapi? Ameenda. Ameenda?
Ameenda na ndege.
Aya, sawa sawa. Okay. Kuna kofia tumeletewa hapa kama wanabunge. So naomba tu utulivu. Wanjala, umesema ule mgeni tulikuwa tunatarajia hatafika leo. Maybe.
Ni wa UDA.
Maybe.